Prof, dakika 2 bwana, tafadhali.
Kwa hiyo mimi sikujiandaa kuzungumza, nimejiandaa kusikiliza, lakini nikiri kwamba Bendera amenikumbusha sana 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 sana. Maelezo yake yamekuwa very natural, very natural to be honest. And you can see profesa complain. Mimi niseme jambo moja. Mwaka 2005 Profesa Chachage aliombwa na Rais Kikwete baada ya kuchaguliwa 2005 mwishoni 2006, akakaa Kibaha kumwandikia Rais Kikwete plani ya mambo yake ya urais, akaandika. Na wakati ule, pamoja na kwamba ukweli ni kwamba upinzani ulishindwa sana ule mwaka 2005, wakalalamika opposition. Profesa Lipumba ndo alikuwa wakati huo yupo G akifuata na Mbowe, wakalalamika kwamba ameibiwa na kadhalika na kadhalika. Alafu profesa akawa ameandika makala fulani ambayo upinzani walishambulia sana. Profesa akaandika makala moja muhimu sana ambayo wakati huo nilikuwa naigoogle hapa, haipo kwa kweli kwenye online, lakini maudhui yake ilikuwa ni kwamba hawa ambao wapinzani wanapenda demokrasia ila hawataki utamaduni wa kidemokrasia. Na hoja yake ambayo mimi nadhani ina apply mpaka leo, sio lazima upinzani, lakini jamii yetu ni jamii ambayo kwa maoni yangu inakuwa monolithic, kwamba ukiwa unatakiwa ufikirie mlango fulani, kama ni hivi huko, kama ni hivi huko, ukienda hivi changamoto. Lakini hoja ya wakati ule Profesa Chachage ni kwamba utamaduni wa kidemokrasia unajengwa kwenye mgongano wa mawazo na hoja kinzani. Hii ya kutaka tu kwamba wewe unavyofikiria ndio sahihi na wengine wote wapo sahihi, yaani usipofikiria kama wewe basi ni mjinga, kilaza, amenunuliwa, chawa, is a problem. Kwa nadhani mimi hiyo ilinigusa sana. Na la mwisho umeeleza vizuri. Mimi nilikuwa rais wa Daruso hapa. Chachage kwa kweli alikuwa anamheshimu kila mtu. Wakati mimi nilikuwa mdogo sana kwake. Tupo na kina Lwaitama. Mdogo, rais wa Daruso 1998, nipo nadhani nilikuwa third year hapo. Ndio ikatokea ile issue ya kule Chanika. Wananchi wanafukuzwa na nini. Kwa hiyo tukawa mobilize. Alipoona haraka sana akaniita, tukakaa naye, tukajoin, akasema hizi struggle, hizi ni big struggle, lazima tuunganishe nguvu. Kwa hiyo tukaunganisha nguvu Daruso na Udasa. Ndio tukanunua mahindi na nini, maharage na nini, tukapeleka kule. Wakati tunapigania kwa wananchi kuwapa haki yao, lakini pia swala kwamba wale, kwa hiyo tukajikusanya tukanunua mahindi na nini na nini tukapeleka kule. Sasa hii ya hoja kinzani ikaja kumkuta Profesa Shivji, na mimi niliandika makala ya kupinga. Mimi napenda kutetea profesa kipindi kile cha mchakato wa katiba mpya, kuna kitu alipingana nacho sikumbuki vizuri, ambacho ukawa. Kwa hiyo alipopinga dunia ile yote ikawa nikaandika makala nikasema hii haiwezekani kujadili mambo makubwa kama ya katiba haya, halafu mnataka watu wote wafikirie kiukawa, haitawezekana. Ni demokrasia gani hiyo? Kwa hiyo namaliza kwa kusema hivi, jamani, vijana ambao mpo hapa, kwanza mapambano ni mchakato endelevu. Yaani hakuna nchi imefika ikasema sisi sasa demokrasia tumeshamaliza. Hamna, hata Marekani wanapambana huko. Hivi tunavyozungumza Harvard University, Trump kazuia international students wote wasiende pale. Juzi ali withdraw funding. Na kuna professor ninacho kitabu pale, title yake ni Intellectualism in Higher Education in America. Ameeleza the whole history of struggle of higher education in the United States tangu kipindi kile mpaka leo. So the struggle for academic freedom haijawahi kustop popote pale ilipo. Na kama ni struggle, struggle maana yake utaletewa mezani. Inabidi uhuru na utaka una mchakato wake. Kwa hivyo tusisubiri Nkrumah imejaa. Hapana, hapa hapa tulikuwa tunakaa sisi, kuna kipindi tulikuwa watu 8 tu hapa. Lakini hatukustop kujadili. Sasa siku hizi kila mtu anataka crowd, crowd ya nini? Crowd tuachie sisi huko Manzese. Hapa university crowd ni ideas. Hata kama mpo watatu, kaeni jadilini. Someone somewhere is listening.
Mbarikiwe.
Asante sana. Ila naomba sasa nimkaribishe Katibu wa UDASA atupatie vote of thanks. Najua mjadala unaendelea, tutakuwa na tea break hapo nje na coffee tuta exchange, naamini tutaendelea na dialogue. Karibu sana.
Asante. Hii niweke hapa. Yeah. Shukrani. Asante sana mshereheshaji. Habari za jioni tena. Naam, mimi nimepatiwa fursa ya kuweza kutoa shukurani kwa tukio hili kubwa na muhimu ambalo limewezekana leo na tunaenda kulihitimisha sasa. Na makamu mkuu wa chuo anayewakilisha utawala wa chuo, familia ya mwalimu wetu mzee wetu Chachage, waheshimiwa wageni mliohudhuria hafla hii wote, maprofesa, madaktari, assistant lecturers, TAs pamoja na umma, mabibi na mabwana. Sisi UDASA tumefurahi sana kwa mara ya kwanza kufanya tukio hili, na mimi nilikuwa nimeandaa vote of thanks kwa ajili ya kuzungumza na ninyi, lakini nimeona maneno mengi yameshazungumzwa, kwa hiyo sitarudia hapa. Pia nisisahau kuna wabunge wawili humu ndani na waziri mmoja wamekuja kuungana na sisi. Tunashukuru kwa kuja kuungana na sisi kwenye kumkumbuka Mwalimu Chachage. Mimi hapa kuna mtu mmoja nilipokuja mwaka wa kwanza alinifanya kuwa seminar leader wake wa kudumu. Ni not seminar leader, nilikuwa ni CR. Amekaa pale Mwalimu Rwaitama. Alinifanya niwe CR wake wa kudumu tokea mwaka wa kwanza mpaka nilipoachana na masomo yale mwaka wa pili. Mimi nina mambo machache ya kusema kuhusiana na shughuli iliyoendelea hapa leo. Tunashukuru sana kwa niaba ya kamati ya maandalizi, tunashukuru sana kwa ujio wenu, michango mizuri, usikivu na utulivu. Vikao kama hivi siku hizi vimekuwa na wahudhuriaji wachache, na inapofikia mwisho unakuta wengi wamekwisha ondoka, lakini ukiangalia hapa unakuta 80% waliohudhuria bado wapo. Hii ni kitu kizuri kinachotupa sisi UDASA moyo na kusema kwamba tutaendelea kutoa fursa ya vitu kama hivi kuendelea kufanyika. Sasa labda mimi niende moja kwa moja kwenye kusema yale ambayo ninaweza nikasema kutokana na wenzangu mlioyazungumza. Moja, tumesikiliza hapa mazungumzo yote yaliyowasilishwa, maswali na michango. Tumeona hapa Mwalimu Chachage amekumbukwa kwa msimamo wake thabiti ambao ulikuwa hautetereki, hasa hasa tunapokuwa tunazungumzia ajenda za maendeleo ya watu, kwa sababu yeye hakuwa tu mwanataaluma, bali alikuwa msomi ambaye aliamini taaluma lazima itoe huduma kwa watu. Aliamini hivyo. Unaweza kuwa msomi ukaishia kwenye usomi wako tu, wala hiyo taaluma yako isitoe huduma kwa watu. Kama inatoa huduma kwa watu kwa maslahi fulani kwako, sio kwao. Ndio maana yeye alikuwa anapinga shitting allowance, na sisi sijui mwenyekiti wangu Ichumbaki alitolea wapi hilo. Tulipopokea hizi shitting allowance kama mbili tatu, tukajiuliza maswali, tukasema hivi leo watu wanaenda kwenye graduation na sisi tumekaa kwenye vikao hapa tumelipwa. Hivi wale waliowezesha hawa wanafunzi kugraduate leo, masters, degree ya kwanza, degree za uzamivu, posho zao zimelipwa? Basi tukatoka na wazo la kwenda kukutana na uongozi moja kwa moja. Tukamwambia jamani, sisi ikifika mwezi wa tatu tunadhani tunaweza tukawa tuna mtazamo tofauti kwenye kutoa hizi huduma, na inawezekana wanafunzi wengi ambao wanatarajia kumaliza chuo wakakwama, kwa sababu kwa kweli tunashangaa graduation inaandaliwa kwa mamilioni na inakamilika, lakini wanaofanikisha graduation haiendi. Kwa hiyo kwa namna moja tunafikiri mzimu wa Mwalimu Chachage ulituandama na unatuingia katika namna fulani ya pekee hivi. Bila shaka mmeanza kuona UDASA iliyokuwapo sasa jinsi inavyofanya kazi. Kuna usiku mmoja mimi nilipigiwa simu na mtu ambaye sio mwanataaluma, akaniambia umeona kitu alichotuma mzee Shivji? Nikasema mimi sijaona hicho kitu. Wiki mbili tatu zimepita.
au mwezi hivi. Akaniambia nakutumia hapo sasa hivi, ilikuwa usiku. Kwenda kusoma nikaona Mzee Shivji anatukumbusha juu ya declaration ya UDASA kwenye uhuru wa kitaaluma na wanataaluma. Lazima tukubali tulilegea sehemu fulani kwenye kuzungumzia masuala ya Iran. Mzee Shivji atawafahamu watu ambao mimi nitawataja hapa. Tulipopigwa na structural adjustment programs ambazo Mwalimu Chachage alizitazama kwa macho ya ajabu sana kwenye kitabu hiki kinachoitwa Makuhani wa Soko Huria, tulikuwa hatuna ujanja. Lakini Mwalimu Nyerere jinsi alivyokuwa mbunifu kwa kushirikiana na Wairani waliokuwa hapa, kina Mzee Sabodo, kina Bimji, Kimji, Kimani, Abdullah, hawa watu waliweza kupitisha hapa ndani sukari, kikubwa zaidi mafuta ya kuendesha mitambo mbalimbali na kuwezesha usafiri na mambo kadha wa kadhaa. Huyu Ayatola ambaye ameuawa alikuwa bado kijana, umri wa makamu. Sisi tulitakiwa kummourn Ayatola kwa kukumbuka yale mazuri aliyoyafanya kipindi cha miaka ya 80. Kwa namna fulani tulijisahau. Lakini mwenyekiti alikumbuka kitu kimoja, akamkumbuka Che Guevara Ernesto, akamkumbuka na Castro, akasema Cuba shall never die. Na mzee Shivji alipoona lile, aliungana na sisi kwenda kuwapa moyo wana Cuba. Lakini juzi sisi tulipatwa na mkasa hapa kwenye uhuru wa kitaaluma. Kuna mwalimu alikamatwa kwa kutoa mfano. Sasa mwalimu anafundisha somo linaendana na kitu kinaitwa governance na kitu ya. Sasa sijui alitegemewa atoe mifano ya namna gani mle nje ya governance na masuala ya utawala hapa Tanzania. Basi akakamatwa akawekwa ndani. Mimi mwenyekiti akanipigia simu, katibu tukutane, hebu nenda kamuone mfungwa yule aliyekamatwa mahabusu. Nilienda kwanza kwenye msiba wa mwalimu mwenzetu alifiwa na mama yake. Nilipomaliza kuzika kule jioni ile, nikasafiri nikafika Dodoma. Nilikuwa sijawahi kupita barabara ya kutokea Iringa kwenda Dodoma, nikaiona na nikaona lile bwawa. Lakini siku ya Jumapili asubuhi nikawahi. Kwa kukosa uzoefu wa kwenda magereza, nilienda mapema zaidi. Natamani sasa niende nikiwa na kauzoefu, na hata uoga umenitoka kwa haya niliyoyasikia na haya ninayoyatarajia. Kwa hiyo nilikwenda pale nikakaribishwa, na niliulizwa sana, unatokea wapi? Sasa mimi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Una mahusiano gani na? Sikudanganya. Nikasema mimi mahusiano yangu na huyu ni mwanataaluma mwenzetu, na ameingia kwenye matatizo akiwa ni mwanataaluma. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kumtia moyo kama mwanataaluma. Akaniuliza alichokifanya unadhani ni sahihi? Nikasema hapa ni sehemu ya kuulizwa hilo swali. Akasema hapana, unajua watu wengi wanamfikiria. Nikasema mimi sidhani kama hii ni sehemu inayotakiwa kuulizwa. Labda ningeulizwa nimeleta nini, sabuni, chakula au vitu gani. Akasema basi utaendelea, utaingia kule. Kwa hiyo nikapangwa pale, nikapata namba 21. Wengine wakuwa kwenye mstari. Namba 21 ilipofika mimi nikaenda kumuona. Nilipoenda kumuona, nilioongozana nao wengi, maanake mnaingizwa mle wengi. Mimi nilibeba vitu kidogo, vitu ambavyo huwa vinasahaulika, mashine za kunyolea ndevu, vitambaa, ndio vitu nilivyobeba. Na nikabeba kitabu. Nilinunua, nilisikia yule bwana ni Mkatoliki, nikamnunulia kitabu kinaitwa Chuo cha Sara. Kilikuwa kinauzwa pale pale jirani. Nikamnunulia Chuo cha Sara. Kwa hiyo nikaingia pale. Nilipofika pale, nilioongozana nao wakasogezwa pembeni. Wakamwambia, hebu sogeni pembeni hivi, mwacheni huyu nani waongee nao bwana. Nikashangaa yule mlinzi ana bodyguard. Amekuja na jamaa yuko pale nyuma. Yule mfungwa yule ana bodyguard. Kijana tu hivi, na ukiangalia nywele zake alivyonyoa utaelewa huyu mnyoo huu sio wa kawaida. Na ni mfungwa msafi zaidi kati ya wale waliokuja kuongea na ndugu zao pale. Basi nikazungumza na yule bwana kwa uhuru kabisa. Nikamuuliza, ndugu yangu, sisi tunaona waandishi wa habari wanaandika huku na huko, mashtaka yako yaliyokuleta hapa ni kitu gani? Sisi wanataaluma wenzako tuelewe. Akasema, bwana, mimi sijui. Sitakwenda kwenye details, kesi ipo mahakamani. Lakini nikamwambia, sisi UDASA kwa kazi unayoifanya ya kuinjilisha katika taaluma au ya kutoa dawa kupitia taaluma, tupo pamoja na wewe na tunakutia moyo. Tunasema sisi ambao tunafanya kazi kama hizo hatutarudishwa nyuma Na mambo kama haya ambayo yamekukuta wewe. Mwendo wetu sisi utakuwa ni kwenda mbele. Nafikiri umesikia UDASA Dar es Salaam tunavyofanya. Tukiona jambo fulani limetokea katika namna isiyokuwa sahihi, tutaendelea kufanya hivyo, tutalirekebisha. Tukiona mtu fulani anawapelekea watu maagizo au namna ambayo tunaona haifai, tutazingatia sheria, miongozo na taratibu nyingine, tutamnyosha kwa kumwambia ukweli. Na tukiona kuna sehemu inahitaji mjadala, tutaitana, tutajadili. Kwa hiyo nilimshukuru mwenyekiti na wanaudasa wengine walinituma pia nikamuulize ana shida gani. Nikamwambia una shida gani ambayo ungependa sisi ambao